Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Tutorials for Life. Hapa ni tutorial, tunacheza na tutorial mpaka mtu anaelewa. Nataka nikuelekeze baadhi ya vitu ambavyo wengi walikuwa hawavijui. Moja, VPN kwa kirefu ni Virtual Private Network. VPN inatumika kukuficha wewe. Ni sawa mtu akasema hivi, mwamvuli. Mwamvuli unakuficha wewe na mvua ili usionekane unalowana, unajificha kwenye mwamvuli. Sasa basi, ili usionekane uko location gani mtandaoni, unatumia VPN. Na VPN maana yake Virtual Private Network, network ya kufikirika. Mimi saizi nikiconnect, nikawa nipo Tanzania, nikaconnect na VPN ambayo imeandikwa United Kingdom, nitasomeka kama nipo United Kingdom, kumbe niko Tanzania. Lakini kuna faida na hasara za kutumia VPN. Tuanze na faida. Faida ya kwanza ni kwamba unaficha identity yako. Kama uko Tanzania ukaconnect na VPN ya UK, unaonekana kama upo UK, kumbe mtu anafikiri upo UK, mtandao unafikiri upo UK, simu zinafikiri upo UK, internet inafikiri upo UK, kumbe uko Tanzania. Na ndio maana ukiconnect na VPN labda ya China, utaona matangazo ya YouTube au matangazo ya website yanakuja ya Kichina China. Why? Kwa sababu wanafikiri huyu jamaa yuko China bwana, kumbe yuko Tanzania, lakini VPN imekutransfer wewe upo China. Juzi juzi hapa Bongo kuna wale washikaji wanajiita Warumi, wale wazee wa kina Bakari Nondo Mwamunyeto walikuwa hawawezi kupata video za Warumi. Sasa of course, si unajua zikishafungwa Warumi, wa vijana wa hovyo wanaanza kuteseka, watapata wapi Warumi? Sasa Warumi bwana wakaanza kupatikana kwa kutumia VPN. Hiyo ni faida mojawapo. Kama website zimefungwa, ukitumia VPN Warumi hawa hapa. Ukitumia VPN labda kama umeenda Russia, Russia hawaruhusu YouTube, lakini ukienda Russia kwa connect na VPN ikasoma ikaconnect labda location ya server wa UK, Russia anapata YouTube fresh. Na ndio maana hapo juzi ulisikia Marekani anatangaza ya kwamba ikitokea TikTok imefungwa Marekani, halafu mtu akatumia VPN aka access TikTok atafungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua nikifunga website yoyote ile, labda Tanzania ikifunga website ya TikTok, ukitumia VPN ukaconnect na London, TikTok hii hapa mzee, unazibamiza video fresh kabisa. Hiyo ni faida mojawapo ya kutumia VPN. Twende sasa kwenye hasara. Hasara ya kwanza, ngoja nifiche sura kwa sababu ni mahasara. Hasara ya kwanza ni kwamba ukitumia VPN kuna baadhi ya website bado huwezi kuingia. Kwa mfano TikTok, kama uamini, chukua TikTok leo alafu log out. Muda una log in, connect na VPN yoyote ile, sijui Wiretune, sijui HatTunnel, alafu log in kwa kutumia hiyo huku umeconnect na VPN, itagoma. Itagoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawapendi uonekane upo nchi nyingine, yani hawapendi, wanaona kama ni cheating na vitu kama hivyo hapo. So hizo ni faida na hasara za kutumia VPN. Tuende kwenye uongo ambao watu wengi wanaamini kuhusiana na VPN. Watu wengi wanaamini uongo ya kwamba eti VPN zinakula betri. No. VPN na betri havina uhusiano. Labda kama simu yako ni mbovu tangu kitambo. Kama simu yako sio mbovu, VPN haina shida yoyote ile. Betri haina shida yoyote. Ni sawa sawa tu na mtu kama unacheza game muda mrefu. Of course betri itaisha. Sio itaisha kwa sababu inaharibika, hapana, kwa sababu betri VPN no, kwa sababu game linakula betri, so betri itawahi kuisha over. Na vile vile VPN ili uitumie muda wote lazima iwe connected. Sasa itakuwaje? Inamaanisha kama every time it is connected, inamaanisha lazima bando litaenda haraka, lazima betri itawahi kuisha, lakini haiharibiki. Ukisikia mtu anasema hivi, naacha kutumia VPN, betri yangu inaharibika, oh, huo ni uongo. Eh bwana, details zingine zote zinazohusiana na teknolojia hapa ndio unazipata. Nikukumbushe tu, kama upo Arusha unataka nikupatie headphone ya maana inauzwa ambayo kwa machinga madukani utapata kwa shilingi 40,000, mimi nitakupatia kwa shilingi 20,000 na ni original, ikizingua nirudishie, nipo Arusha. Na pia kitu cha pili, kama upo Arusha na unataka memory card kubwa, mimi siuzagi memory card si GB 1 si GB 2, no, memory card ya 128 GB, memory card ya 128 GB unaipatia wapi? Mimi nitakuuzia hapa hapa Arusha, nitakuuzia shilingi Ukienda madukani unauza kama shilingi 50,000, 60 hadi 70. Mimi nitakuuzia memory card ya 128 kwa shilingi za Kitanzania 35,000. Yaani ushinde wewe tu. Unajua utaipatia wapi? Andika namba yangu ya simu 0676 228 228, 0676 228 228. Tena e bana, naitwa Power Nyalusi, unaangalia Tutorial for Life. Don't forget, usisahau kusubscribe, like, comment, share. Bye.